Marhaba, moja kwa moja kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta viungani mwa jiji la Nairobi. Hii ni Mizizi ya Habari. Miongoni mwa habari tulizokuandalia: Raila Odinga ajadili uchumi na serikali ya Uingereza huko London. Marjan Hussein aapishwa kuwa afisa mkuu na katibu wa IEBC. Wakulima wahimizwa kuwekeza katika teknolojia kuzidisha faida. Michezoni tunamwangazia nyota wa tenisi Mkenya Angela Okutoyi. Aise, asante sana kwa kuchagua KUTV kuwa mwandani wako wa habari ambazo zinajiri humu nchini, barani Afrika na kote ulimwenguni. Popote ulipo, hujambo na karibu. Mimi ni Labaan Shabaan na mtangazaji wa lugha ya ishara ni Vivian Wangeshe. Katika siku yake ya tatu ya ziara Uingereza, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amejadili masuala ya uchumi wakati wa mkutano wake na viongozi kutoka bunge la Uingereza. Kwenye mkutano huo, timu hiyo imefanya kipaumbele harakati za kufufua uchumi kutokana na athari za janga la COVID-19. Odinga alishirikiana na mjumbe wa kibiashara wa waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson nchini Kenya Theo Clark na wajumbe 10 kutoka mabunge yote mawili. Anatarajiwa kukutana na Lord Tarif Ahmad, waziri wa Uingereza wa Asia Kusini, Afrika Kaskazini, Umoja wa Mataifa na Jumuiya ya Madola. Mgombea urais wa vuguvugu la Azimio anatarajiwa kutoa hotuba katika kituo cha Chatham kuhusu maono yake kwa taifa la Kenya. Katika siku yake ya mwisho nchini Uingereza, Raila atakutana na askofu mkuu wa Canterbury Justin Welby na kuhitimisha ziara yake kwa kuwahutubia Wakenya wanaoishi nchini Uingereza eneo la Kensington. Stori ifuatayo inaleta mwanga kwa maisha ya mwanabiashara. Mamlaka ya ushuru Kenya imethibitisha makubaliano na kampuni ya usindikaji pombe Keroche Breweries kuhusu malipo ya madeni ya ushuru ya shilingi milioni 957 inayodaiwa na KRA. Makubaliano kati ya mashirika haya mawili yaliafikiwa siku chache baada ya afisa mkuu wa Keroche Tabitha Karanja kutangaza hadharani matatizo ya kampuni hiyo. Kama sehemu ya makubaliano, kampuni hii ya pombe ina miezi 24 ya kufuta madeni ya ushuru bila ubishi, huku KRA ikiondoa notisi dhidi ya Keroche kwa benki 36. Mtoza ushuru alibaini kuwa ushuru uliosalia utashughulikiwa kama ilivyokubaliwa na wahusika katika makubaliano mbadala ya utatuzi wa mizozo yaliyotiwa saini mwaka 2021. Haya basi, tuendelee na taarifa nyingine. Marjan Hussein Marjan ameapishwa leo Kwa afisa mkuu mtendaji wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, Jaji Mkuu Martha Koome ameongoza hafla hiyo katika majengo ya mahakama ya juu zaidi jijini Nairobi. Tangu mwaka 2018, Marjan amekuwa akishikilia wadhifa huo baada ya kupigwa kalamu kwa Ezra Chiloba ambaye ndiye mkurugenzi mkuu wa sasa wa mamlaka ya mawasiliano Kenya. Katika hotuba yake ya kwanza kama afisa mkuu mtendaji wa tume ya IEBC, Marjan ameambia Wakenya kutakuwa na uchaguzi huru na wa haki katika mwezi wa Agosti mwaka huu. Watu 15 wameambukizwa korona kutokana na sampuli 4801 zilizopimwa saa 24 zilizopita. Kiwango cha maambukizi ni asilimia 0.3 na jumla ya maambukizi imepanda hadi 323,219. Watu 20 wamepona korona, hivyo idadi ya waliopona imeongezeka na kuwa 317,523. Hakuna aliyefariki kutokana na makali ya korona, hivyo jumla ya vifo imesalia kuwa 5647. Takriban chanjo milioni 17.2 zimetolewa kote nchini, huku watu takriban milioni 7.8 wakiwa wamepokea chanjo kamili. Watahiniwa 63 pamoja na msimamizi wa mtihani wa kitaifa wa shule ya upili KCSE wameachiliwa kwa dhamana baada ya kukamatwa kufuatia madai ya udanganyifu katika kaunti ya Turkana. Washukiwa hawa wameachiliwa ili kuendelea na mtihani wa KCSE. Haya yakijiri, watahiniwa 10 magharibi ya Kenya watafanya mtihani ama mitihani yao hospitalini baada ya kujifungua wakati wa mtihani.
Wanafunzi waliokamatwa hapo jana pamoja na msimamizi wao wameachiliwa hii leo bila dhamana yeyote ili kuwapa nafasi ya kuendelea na mtihani wao. Wanafunzi hao walishikwa kwa tuhuma ya kujihusisha na wizi wa mtihani wa KCSE ambao umeingia siku ya tatu hii leo. Magharibi mwa nchi, wanafunzi 10 wanaendelea na mtihani wao wa KCSE hospitalini baada ya kujifungua salama wakati huu wa mtihani. Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Mashariki James Kianda amewatahadharisha maafisa walio na dhima ya kusimamia mitihani ya KCSE kuhusu udanganyifu wowote wa mtihani kwamba utashughulikiwa vilivyo kwa mujibu wa sheria. Kianda alizungumza baada ya tukio ambapo meneja wa kituo cha mitihani alipiga picha karatasi ya mtihani na kumtumia mkuu wa taasisi kupitia mtandao wa kijamii.
However, we want to caution that with those few malpractices that we have been able to detect, it is an indication that there could be one or two who are bent in attempting to cheat and attempting to divert the direction in which the region has been taking in terms of management of the national exams, especially KCSE.
Watahiniwa wa KCSE leo walifanya mtihani wa Kiingereza karatasi ya tatu pamoja na kemia karatasi ya pili. Hapo kesho wataufanya mtihani wa Kiswahili karatasi ya kwanza na karatasi ya pili. Snyder Chege, Runinga ya KU.
Haya basi, huku hatari za janga la virusi vya korona zikiendelea kuathiri dunia, wadau wa mitandao ya kutetea wanyonge nchini Tanzania wanasema kuwa ukosefu wa usawa wa chanjo huenda ukaibua aina mpya za virusi vya COVID-19. Taarifa hii ni kwa hisani ya kituo cha habari cha Amerika VOA Swahili.
Sisi hapa Tanzania tumepeleka barua ubalozi wa Marekani.
Mtandao wa Saringon kwa pamoja na mtandao wa kupambana na umasikini wa GCAP wanaeleza kuwa mabilioni ya watu ulimwenguni kote bado hawana ufikiaji wa chanjo na matibabu ya COVID.
Wakati huo huo, makampuni ya dawa yanarekodi faida ya zaidi ya dola milioni 1 kwa saa na viongozi wa dunia wanakataa kuwapinga. Wanasema kukosekana kwa hatua kali hasa toka kwa serikali za mataifa makubwa duniani kukabiliana na uroho wa ukiritimba wa dawa kunasababisha maelfu ya vifo visivyo vya lazima kila siku. Na hata sasa Omicron inapoanza kupungua, ukosefu wa usawa wa chanjo unatishia kuibua aina mpya za virusi vya COVID ambavyo vinaweza kuongeza muda zaidi wa janga hili.
Sisi tumeandika barua kwa baadhi ya balozi ambazo tunafikiri zinaweza kutusaidia kuisaidia dunia ili ile formula ya kutengeneza chanjo, na watu wengine walio na uwezo wa kujenga viwanda vya kutengeneza hiyo chanjo waweze kutengeneza.
Kama haitoshi, Saringon wanaeleza kuwa gharama za ununuzi wa chanjo hizo ni kubwa, japo kwa sehemu mataifa ya Afrika yanapata misaada, lakini kuongeza uwekezaji endelevu katika mifumo ya afya ya umma ni muhimu ili kuhakikisha kuwa serikali za nchi za kipato cha chini na cha kati zina rasilimali za kutosha kupata chanjo na kuokoa maisha. Uwekezaji huu utatoa faida kubwa kwa uchumi wa dunia ulioathirika pakubwa na COVID-19.
Tuelimisha jamii na tuendelee kuhamasisha jamii ielewe athari ya wao kutokuwa na ya sisi kutokuwa na uwezo wa kuzalisha dawa hapa za kwetu hapa, iweza kwa formula ile ile ya nje au kwa formula yetu ambao wenyewe wakiiona tutasema inafaa, afu akaturuhusu. Changamoto iliyopo sasa hivi, hata sasa hivi tukisema tutengeneze dawa sasa hivi na watu wakapona, kama wenyewe hawajaipitisha, na hizi chanjo zimeunganishwa na vibali vya kusafiri. Kwa hiyo kama hawajaipitisha kule, hata kama umechanja hapa na inapona, hata wanakuambia kule usiende kwa sababu hauna chanjo.
Hata hivyo, wanaharakati hawa wanasisitiza umuhimu wa kuendelea kuelimisha watu juu ya umuhimu wa chanjo za COVID-19. Wallace Mayunga wa shirika la Rightway anasema katika mataifa mengi ikiwemo Tanzania, chanjo hiyo imekutana na ukinzani mkubwa.
Kwamba labda zikitengenezwa katika bara letu la Afrika na zikawa zinatoka Afrika, labda watu wataziamini zaidi na watajitokeza kwenda kuchanja, kwa sababu kwenda kuchanja ni swala la hiari, huwezi kumlazimisha mtu kwenye swala la kiafya. Lakini kampeni yetu ya pili ni kwamba hata hilo tunaolizungumza la kwamba dawa zitengenezwe hapa Afrika, bado kuna vikwazo kwamba wale wanaotengeneza hayo madawa bado hawaoni kwamba Afrika inaweza ikatengeneza dawa badala ya wao.
Mitaani hapa Dar es Salaam na maeneo mengi ya Tanzania, maisha yamerejea kama kawaida. Watu wengi hawaonekani kuzingatia njia za kujikinga licha ya serikali kutoa taarifa kuwa bado visa vya korona vinaripotiwa. Gatan Abdallah ni mkazi wa Dar es Salaam.
Uviko 19 imekuwa kama malaria au homa tu ambayo itabidi tuishi nayo, tutapata, tutaendelea kuishi nayo. Kwa hiyo naona ndio maana kuongelewa kwake kumepungua sana, na hasa ukiangalia hapa nchini kwetu watu maisha yameendelea kama yalivyo.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya hapa Tanzania, hadi kufikia Februari 28 mwaka huu, Tanzania imepokea chanjo milioni 9.8 ambapo watu milioni 4.4 sawa na asilimia 4 tu ndio ambao wamepata chanjo kamili ya COVID-19. Huku wizara hiyo ikieleza kuwa katika kipindi cha Januari na Februari mwaka huu watu 252 walithibitika kuwa na COVID-19. Tanzania hadi sasa imeandikisha vifo zaidi ya 700 kutokana na janga hili.
Umewasikia Watanzania wakiita COVID-19 ama COVID-19 vipi? Uviko 19. Maana gani kweli? Ukosefu ama ni ugonjwa wa virusi vya korona? Semi kitu. Wanasiasa wa mrengo wa Azimio la Umoja wamemtaka naibu rais Daktari William Ruto kujiuzuru rasmi baada ya tetesi alizowasilisha hapo jana la masaibu aliyokumbana nayo katika hatamu ya pili ya utawala wa muungano wa Jubilee. Viongozi hao katika kampeni za Azimio eneo la Dagoretti jijini Nairobi walidai kuwa Ruto hapaswi kamwe kushutumu serikali ambayo bado anaitumikia. Katika kongamano la wajumbe wa UDA uliofanyika katika ukumbi wa Kasarani, Ruto alisimulia kisulisuli kilichomwahi baada ya salamu za maridhiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, akidai kuwekwa pembeni katika serikali aliyochangia msingi na kuimarika kwake.
Tunapumzika kidogo, alafu tunarejea na habari zaidi. Usiondoke hapo ulipo.
It is our responsibility to lead. It is our responsibility to make other young people know that good leadership is with us.
Jubilee is in the government. What has it done so far for the youth?
We are not yet there, but we can see young ministers in the cabinet. We can see there are so many young people, young commissioners. Recently, we have seen commissioners in the Ministry of Interior given jobs.
Doesn't it bother you when there are frequent blackouts? Well, this is a problem that can easily be solved through technology and innovation.
In urban areas we have a lot of underground cables due to insufficient of space to be able to lay overhead lines. So as we are doing the maintenance, we find that we are spending a lot of time trying to locate the fault, trying to dig long stretches. I saw this as a good opportunity for me to be able to experiment this and come up with a solution that is working, and bearing in mind that we have what we call a fourth industrial revolution.
Approximately 8 million babies in the world are born with birth defects every year. Taking care of a child with a birth defect can be quite stressful for parents and guardians.
Birth defects, it really has a lot of implication, not just the child, but also the community.
Therefore, it is important for us to create awareness on birth defects, prevention, and also care. Birth Defects Day is celebrated every year on March, and that's going to be our topic today on Focus on Health.
Oh, karibu tena. Hii ni Mizizi ya Habari. Huduma ya Taifa ya Polisi imesitisha msako wa matatu zisizofuata sheria ili kutoa muda zaidi wa majadiliano miongoni mwa washikadau katika sekta ya uchukuzi. Tangazo hili limetolewa siku ambayo muungano wa wahudumu wa matatu ulikuwa umetisha kugoma iwapo Mamlaka ya Kitaifa ya Usalama wa Uchukuzi NTSA isingeweza kusitisha ukaguzi huu. Operesheni hiyo ilianza Februari huku maafisa kutoka NTSA wakipania kuwaondoa wakiukaji wa sheria za trafiki katika juhudi za kupunguza idadi ya ajali barabarani. Wakulima nchini wamehimizwa kuwekeza zaidi katika teknolojia ili kufidia ukosefu wa maafisa wa kutosha wa kilimo. Kulingana na Daktari JC Kambaka, mtaalamu wa uchunguzi wa mimea, wakulima wanapaswa kupiga hatua zaidi kukumbatia teknolojia mpya ili kufaidika na kilimo biashara.
Kulingana na wataalam katika sekta ya kilimo, kuna pengo kubwa la ujuzi katika kilimo na maafisa husika wanaofaa kuwasaidia wakulima katika kufanya maamuzi na kupata maarifa ni kidogo ikilinganishwa na idadi kubwa ya wakulima nchini. Hivyo wakulima wamehimizwa kuwekeza katika teknolojia ili waweze kunufaika katika kilimo biashara kupitia mafunzo.
The gap is between the knowledge and the farmer, because initially the extension system in the government used to be very effective, and the model was research develops the technologies, the extension service pick the technology and then give the technology to the farmers. That one is now lacking because the ratio of extension workers to farmers is getting bigger because of the freeze on employment by the government.
Wakulima wa parachichi katika kaunti za Meru na Embu walipokea mafunzo haya ya kuongeza thamani ya parachichi kupitia teknolojia kwa wiki moja na shirika la utafiti wa mifugo na mimea nchini KALRO. Mafunzo hayo yatawasaidia wakulima kutambua magonjwa ya mmea wa parachichi, kutambua dalili za magonjwa haya na kuelezea mifumo ya udhibiti wa magonjwa ya parachichi.
Currently, the KALRO seed is in many KALRO centers because we are trying to decentralize the KALRO seed as one way of disseminating the technology of superior varieties, superior planting material.
Mkurugenzi wa uendeshaji na biashara kampuni ya Kate Exporters, Dipesh Devraj, amewahimiza wakulima mbalimbali nchini, hasa wale wa majani chai na kahawa, kuzingatia kilimo cha parachichi.
So there is exciting times, and I would say avocado is the way forward in Kilimo Biashara, especially if you have got the land and you want to plant avocados.
Nilikuwa nasikia watu wakisema, tukiambiwa na watu wa agriculture tupande avocado, hii Hass avocado. Nikasema wacha nijaribu na moja. Mara ya kwanza nilijaribu na moja. Hii moja kubwa mnaona hapo. Wakati nilijaribu na hiyo moja, wakati nilivuna nikaona kuna kitu iko hapa. Sasa ndio nikaendelea kupanda kidogo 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 kidogo.
Kufuatia hatua ya serikali ya kufungua soko la parachichi China, wakulima wamehimizwa kuzingatia kilimo hiki. Caroline Kimwele, KUTV.
Kufungamana na taarifa ya Caroline Kimwele, ametutengenezea akiba ya neno hii leo, ambapo akiba ya neno hii leo ni wekeza. Kuwekeza ni ingiza rasilimali katika mradi au biashara ili ilete faida zaidi. Matumizi katika sentensi: wakulima wamehimizwa kuwekeza katika teknolojia ili kuongeza faida katika kilimo biashara. Haya basi, twende Kenya kwanza. Naibu Rais William Ruto ameahidi kuinua mapato ya wananchi wa kipato cha chini kwa kuwekeza katika miradi inayolenga moja kwa moja kuboresha mazingira ya kazi ya wananchi.
Siku moja tu baada ya kupewa kibali cha kupeperusha bendera ya urais na wajumbe wa chama cha UDA kwenye ukumbi wa Kasarani, Naibu Rais Daktari William Ruto hii leo alikita kambi eneo bunge la Starehe jijini Nairobi. Mkutano huo ukitoa fursa mwafaka kwa naibu rais na wandani wake kutoa ahadi chungu nzima za kuimarisha uchumi hasa wa wananchi maskini. Ruto akiahidi kujenga soko kubwa la kisasa lenye uwezo wa kuwasitiri mamia ya wafanyabiashara eneo la Ngara.
Mimi nawauliza, hii Kanairo, mutakubali tupangwe na watu kwa mahoteli na maofisi? Mutakubali tupangwe? Tunawaambiaje? Hata Kanairo mnasemaje?
Ili kuhakikisha biashara ndogo ndogo ya wananchi inanawiri, naibu rais ameahidi kuwa serikali yake itabuni sheria madhubuti ya kuwalinda wafanyabiashara dhidi ya kusumbuliwa na asasi za serikali wanapoendelea na biashara hiyo.
Wahalifu wakabiliane na sheria. Tusifanye biashara halali ikawa eti ni biashara ya wahalifu.
Kwa hivyo tunasema ya kwamba enough is enough. Time has come for this country to have an all-inclusive economic program.
Kumekuwa na visa kadhaa vya moto katika soko la Gikomba, hali ambayo naibu rais anasema haifai kutokea, akisisitiza biashara ya wananchi wa kawaida inafaa kuheshimiwa kama biashara nyingine yoyote. Naibu rais amepanga misururu ya kampeni maeneo kadhaa nchini kuimarisha nafasi yake ya kushinda urais Agosti 9 mwaka huu, huku kinyang'anyiro kikali kikitarajiwa kati yake na kinara wa Azimio Raila Odinga. Henry Tende, KUTV.
Naambiwa na Vivian Wangechi kwamba huyo Henry Tende anasoma vizuri sana, hongera sana. Ni wakati wa michezo, wacha mpira udunde. Licha ya kuzaliwa katika familia isiyojiweza, hilo halijazuia Angela Okutoyi kuwa mmoja wa wachezaji bora wa tenisi wa kizazi hiki. Ametia fora katika mchezo unaotajwa na wengi kuwa ya nchi za kigeni na kuweka Kenya kwenye ramani ya dunia.
My mentality has really switched off from the success, and I'm thinking like I've not yet achieved anything. So that's what I think drives me every day.
Akiwa tu na umri wa miaka 18, nyota wa tenisi Angela Okutoyi amepiga teke vizuizi vyote na kukwea hadi kileleni mwa ulingo wa mchezo wa tenisi kwa kutawala Kenya na bara la Afrika, na anaendelea kubisha kwenye nyanja za kimataifa. Safari yake ya tenisi ilianza Loreto chini ya ukufunzi wa Joe Karanja, mulo ya bure kabla na baada ya mchezo ikichochea Angela na dada yake kutia fora, na mchezo wa tenisi ikawa ibada ya kila siku.
I just had the hope and the belief that I will one day play it. But for me, my goal was just to be in the tournament. Well, I didn't have much expectation.
Okutoyi aligonga vichwa vya habari baada ya kuwa Mkenya wa kwanza mwanamke kufika raundi ya tatu ya Grand Slam katika mchezo wa tenisi ya Australia Open. Kwa Okutoyi, bidii na kujituma ndio imekuwa nguzo kuu katika safari yake ya tenisi.
I had a goal and I believe that it will one day come through.
Kutokana na hali yao ya uchochole, Okutoyi ambaye ni yatima amepitia changamoto si haba maishani. Rekodi yake bora kama mwanatenisi ikificha madhila aliyopitia utotoni. Hata hivyo, Angela anadokeza mchango wa nyanyake katika maisha yake.
What really kept me going is the fact that my grandmother, like, she's the drive. So every time when I'm on court, I just think of her. I give everything I have.
Weledi wake umeleta mwanga wa matumaini katika mchezo wa tenisi nchini, na kama anavyoeleza katibu mkuu wa kamati ya kitaifa Olimpiki nchini Francis Mutuku, kupitia Okutoyi vipaji chipuka wana matumaini kuwa chochote chawezekana.
We know for a player like Angie to move to the next level, which is what we are looking forward to, it will take every Kenyan supporting. And this coming from a great tennis family is really a good indicator because they understand the critical point at which Angela is, and they understand what resources are required. And I guess it sets an example for other Kenyans to be able to come and support.
Japo shirikisho la tenisi nchini linafanya kila liwezalo kuboresha mchezo huo, lipo pengo ambalo linafaa kuzibwa.
We are very happy that we have one player breaking through, but we also know that the time to be able to look back and see what other programs, what other development programs we are putting in place.
But maybe if we have like a good facility and maybe we have like a lot of coaches, because we have good coaches, but it's just we are not able to access to public facilities. It's just private or members. So like it's not really easy to have many players. But if they can help us build like public facilities, maybe we would have many players and a lot of coaches also.
Kwa wale wanaonuia kutimiza ndoto zao, ujumbe wa Okutoyi ni rahisi. Kila safari ina panda shuka zake, lakini bidii na kujituma ndio tofauti baina ya wale watakaofaulu na kupoteza. Auma Evans, Runinga ya KU.
Mziki kweli ulikuwa unaendelea, usio? Shirikisho la handiboli limezindua mafunzo maalum ya makocha katika mradi unaolenga kuimarisha mifumo ya mchezo huo. Kupitia shirikisho la kimataifa la mpira wa mikono limeteua mhadhiri kutoka nchi ya Hungary, Daktari Zoltan Makzinka, kwa mwelekezi mkuu katika mafunzo hayo ya makocha nchini. Hadi sasa makocha 28 kutoka nchi zote za Afrika Mashariki wamehitimu. Mpango huu unaotarajiwa kuwa wa kipekee katika kanda ya Afrika Mashariki utaendeshwa kwa siku 8 mtawalia, huku ukiwa na lengo la kuimarisha mifumo ya ukocha katika mchezo huu nchini. Nasi kwenye mizizi ya habari. Kufikia hapo tumefika tamati. Mimi ni Labaan Shabaan, naye mtangazaji wa lugha ya ishara amekuwa ni Vivian Wangechi. Alamsiki.